Cheza na Kairo wetu. Tutachoma na stima. Mwenye tacheza na Kairo wetu. Tutachoma. Mwenye tacheza na Kairo wetu.
Pia is the incoming governor, Nakuru County. DJ. DJ.
Asante. Haya, niko na mambo machache tu nataka kusema hapa. Ya kwanza ni kuhusu insecurity ambayo tuko nayo hapa Nakuru County. Angalia huyu kijana alikuwa kule Elburgon, Richard Raymond Otieno. Si ndio? Huyu mwingine ni Brian nani? Odhiambo. Huyu mwingine tumepata juzi anaitwa nani? Omondi nani? Omolo. Yawa. Kwani watoto wetu tu ya Jaluo peke yake? Ni njama gani hii inaendelea hapa Kenya? Wanajua hii Nakuru tunakaa kwa amani. Wanajua sasa tukitaka kugawanisha Wajaluo na Wakikuyu na kabila zingine, tuanze kukula hii watoto yao. Tutakubali kweli? Si tuseme ishindwe katika jina la Yesu. Ishindwe katika jina la Yesu. Tunataka haki kwa vijana wetu na hatutaki kusikia mwingine ameuawa tena. Alafu wanadanganya baba hapa ati wako pamoja na yeye. Wako pamoja na yeye na watu wake wanauawa. Inawezekana? Sio ni kumdanganya? Eh? Anaenda kuharibia baba kura huko AU. Baba alikuwa ameshinda peke yake. Eh? Sasa wakati huyu aliingilia kampeni za baba, anaenda kuongea na marebels wa M23, anaenda kuongea na wale rebels wengine wa Sudan huko. Unafikiria watu watatupatia kura? Wangepatia baba kura? Si baba alibambana sana kupata kura 21 mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita. Wapi shangwe ya baba tafadhali? Asante. Asante. Tunaweza keti, tuketi, tuketi, tuketi tafadhali. Tuketi tafadhali. Tuketi tafadhali. Tuketi. Nyikwa Ramogi oi. Upande hii Nyikwa Ramogi oi. Nyikwa Ramogi oi. Nyikwa Ramogi oi. Haya, pendukia mwenzako msalamie, mwambie unasalamiwa na Gavana Kairo. Mwambie, penduka kwa huyu mwingine, mwambie unasalamiwa na Gavana Kairo the fourth. Asante sana. Ndugu yangu Bwana John, nimekuja hapa kutoa rambirambi zangu kwa kumpoteza mke wako Judith. Vile Wajefu amesema hapa, it is not easy kupoteza mke. Na it's equally not easy mke kupoteza mume. So tunasema mosuru hinya. Mosuru hinya. Si mnajua mimi na baba ni kitu moja? Nitakosaje kujua hiyo? Si mnajua mimi na baba tulikuwa tunatembea pamoja? Eh? So, ambia mwenzako mambo iko sawa. Mbele iko freshi. Asante. Haya, niko na mambo machache tu nataka kusema hapa. Ya kwanza ni kuhusu insecurity ambayo tuko nayo hapa Nakuru County. Angalia huyu kijana alikuwa kule Elburgon, Richard Raymond Otieno. Si ndio? Huyu mwingine ni Brian nani? Odhiambo. Huyu mwingine tumepata juzi anaitwa nani? Omondi nani? Omolo. Yawa. Kwani watoto wetu tu ya Jaluo peke yake? Ni njama gani hii inaendelea hapa Kenya? Wanajua hii Nakuru tunakaa kwa amani. Wanajua sasa tukitaka kugawanisha Wajaluo na Wakikuyu na kabila zingine, tuanze kukula hii watoto yao. Tutakubali kweli? Si tuseme ishindwe katika jina la Yesu. Ishindwe katika jina la Yesu. Tunataka haki kwa vijana wetu na hatutaki kusikia mwingine ameuawa tena. Tunawapatia ultimatum. Hatutaki kusikia kuna mwingine ameuawa. Alafu wanadanganya baba hapa ati wako pamoja na yeye. Wako pamoja na yeye na watu wake wanauawa. Inawezekana? Sio ni kumdanganya? Eh? Anaenda kuharibia baba kura huko AU. Baba alikuwa ameshinda peke yake. Eh?
Sasa wakati huyu aliingilia kampeni za baba, anaenda kuongea na marebels wa M23, anaenda kuongea na wale rebels wengine wa Sudan huko. Unafikiria watu watatupatia kura? Wangepatia baba kura? Si baba alibambana sana kupata kura 21 mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita. Wapi shangwe ya baba tafadhali? Baba ni mshindi. Sema baba ni mshindi. Na tusistuliwe, tusistuliwe, si ni ukweli? Kwa hivyo nimesema mambo ya insecurity iangaliwe hapa kwetu Nakuru. Hapa kwetu Nakuru iangaliwe, na hata hapa mitaani polisi wafanye kazi yao, wapunguze uhalifu. Ya pili, nimesikia hapa kuna issue za nyumba. Si kuna issue za nyumba? Wajeff, mimi nataka kuambia yule gavana ambaye atatatua mambo ya hii nyumba ni huyu amesimama hapa mbele yako. Na unajua ni kwa nini, unajua ni kwa nini Wajeff, kwa maana wananiamini. Si mnaniamini? Si mnajua mimi ni mwaminifu? Hawa watu wanataka waambiwe hizi nyumba mnataka mbomoe, mnataka kujenga zingine, mtatupeleka wapi? Warudi waambiwe, ikiisha utaturudisha kwa nyumba zetu. Lakini kwa ajili hawaamini hao watu, hawatakubali. Kwa hivyo nyinyi msikubali kutoka kwa hizo nyumba. Mimi Kairo ndio nitakuja tukae chini na nyinyi, tupange mipangilio mizuri, tufanye ile kazi inatakana ifanywe. Ama vipi? Au mnataka kubomolewa? Wangapi waniunga mkono katika hiyo jambo? Nikienda kumalizia, tumekuwa na shida, vijana wetu wengi hawana ajira. Na tumekuwa tukisema kila siku tunataka kutafutia vijana wetu ajira. Kitu ya kwanza, county government inaajiri watu kulingana na ile pesa ambayo iko nayo. Na inatakana iwe na 35% ya wale watu, ya ile pesa ambayo wako nayo ndio iende kwa ajira. Sasa shida ile ambayo tuko nayo, pesa ambayo inaokotwa inaibiwa, haingii kwa account. So hakuna siku tutapata ile nafasi ya kuweza kuwa na pesa ambazo zinaweza kuajiri vijana wengine wengi kazi. Hii mitaa yetu ni safi kweli? Si tungekuwa na ile kazi kwa vijana, si ilikuwa inataka pesa hata kwa mfuko kidogo? Si ilikuwa inasaidia? Yeah? Hiyo number 2, kuna pesa ambayo tulikuwa tumepitisha pale kwa bunge tukiwa na Wajeff. Si ni kweli Wajeff? Enterprise Development Fund. Mnajua hiyo pesa nyinyi? Tulipitisha ikawa county imetoa 200 million, pesa nyingine 500 million ikatolewa na KCB, na KCB ikasema itaenda kutrain vijana kule Gilgil, Komboni, wakuwe na ujuzi. Ukishatoka huko unakuja unapatiwa mkopo, unafanya kazi. So Kairo akiingia kwa hii serikali, juu mtamuingiza, si mtamuingiza? Si museme kwa sauti mpaka mwenye amekalia asikie akiwa Amerika. Nita make sure kwamba nimetengeneza nafasi za ajira za hao vijana kupitia kwa hiyo mradi. Because hii county si iko na ma projects. Si tuko na projects ya kutengeneza classrooms, kutengeneza mahosteli, mahospitali. Hiyo pesa ndio hawa vijana nitawapatia wafanye hiyo kazi. Si wakati wa kulipa, si serikali ndio inalipa. Tunaikatia juu ya mti huko juu. Kijana anapata faida yake, anaendelea na maisha yanaendelea. Leo tumekuja kuomboleza na wote kuongea mengi sana. Lakini hata tukiombolezanga si lazima tuongee tu ya nyumbani kidogo. Si ndio? Sasa huyu jamaa huyu Mungu anakuja hapa. Huyu jamaa atoshi mboga huyu. Atoshi mboga huyu. Hii kiara yenye hekima haitatufanyia kazi. Hapa pesa yenyewe haitaibiwa. Uzuri huyu pia ni Mkristo, hata wa bibi mwingine. Huyo jamaa muangalie sana, si ndio? Asante sana. Haya, Kairo anatosha mboga ama hatoshi mboga? Kairo anatosha mboga ama hatoshi mboga? Kairo anatosha mboga ama hatoshi mboga? Anatosha mboga ama hatoshi mboga? Inatosha ama haitoshi? Sasa sikizeni kidogo. Sikizeni kidogo. Speaker, sitawaacha. Iza, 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 iza. Iza, hapo sawa, hapo sawa. Sasa nikimalizia, si unajua mahali kuna speaker kuna honorable members. Ambia mwenzako you are an honorable member. Yeah?
Sasa si unajua speaker anafikanga wakati ana pose a question. Ile ndio anasemanga aye, wengine wanasema nay, si ndio? Si niweke hiyo question? Niweke hiyo question? Mko tayari? That this sitting has resolved that Kairo will become the fourth governor of Nakuru County. Are as many as that opinion say aye? Are as many as the contrary opinion say nay? The ayes have it. Mimi yangu, mchango wangu, wewe si mnajua mimi si yuko job? Iza. Si mnajua mimi si yuko job? So mimi nataka kutoa pesa kidogo hapa. Si ndio? Sema moja. Sema mbili. Tuendelee ama tuachie hapo? Sema tatu. Imetosha? Sema nne. Si ndivyo? Tuendelee. Sema tano. Haya. Ndivyo? Haya, twende sita basi. Sita. Twende saba. Saba. Hey! Ati ngapi? Tisa. Ati ngapi? Ai, imetosha bwana. Asante. Nawapenda wo. Nawapenda wo. Wapi ngoma bwana? Amkeni kidogo tukule ngoma kidogo. Hatuna na pesa. Asante sana.
Mwenye atacheza na Kairo wetu, tutachoma na stima. Mwenye atacheza na Kairo wetu, tutachoma. Mwenye atacheza na Kairo wetu.
Fanya mdogo. Pamoja. Safi safi. Waje pamoja.
Tunataka Kairo.
Hapo sawa.